Viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi wamemkashifu waziri wa elimu kwa kuvunjilia mbali baraza la usimamizi wa chuo kikuu na kuelekeza wanabaraza hilo kwenye vyuo vingine katika wadhifa huo huo. Wanafunzi hao wamedai kwamba Migamba analenga uchaguzi wa naibu chansela wa chuo hicho. Pia wanadai kwamba wanaomezea mate uongozi wa UoN wanalenga kuyadhibiti mabilioni ya pesa chuoni humo.
The reason why they are degazetting is so that the council will not have quorum to sit and appoint the vice chancellor. The next thing they are going to do is to appoint their sycophants to that council. This has been seen before. They tried going for the chair, Professor Amukowa Anangwe. They degazetted him, yet the courts reinstated him as the chair of council. So because they have had a difficult time dealing with the head, the father of the house, they have gone for the children. What we are seeing is the interference by the ministry and other powerful people in the government is what led to the collapse of universities. For example, Moi University. We as the students' leaders, the association, as the major stakeholders, we cannot keep quiet. We need to voice our concern and know and let the public know what is happening.